Bana, kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa wanapaita Lupaso machinjio, na kila mmoja na slogani yake, mwingine akikwambia kivumbi na jasho, mwingine akikwambia kwa Mkapa hatoki mtu. Jana alionekana shabiki ambaye alidai ametokea Sirari kwa maana ya mkoa wa Mara mpaka jiji la Dar es Salaam. Nilimuona akizungumza na chombo cha habari na mimi nikasema nimtafute huyu jamaa ili niweze kuzungumza naye gharama alizozitumia mpaka kufika Dar es Salaam na safari anavyoipiga kurudi kule alikotoka. Hali yako iko vipi kaka?
Bwana, kwanza tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia kwenye wiki ile ya Kwaresma, ndio sasa mwezi wa Kwaresma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri kabisa. Wiki imeanza na kurupushani za hapa na pale. Tulikuja watu tumesafiri, tumepoteza muda, tumepoteza time nyingi sana. Moja kwa moja, kwanza mimi naweza nikasema TFF wameshindwa kuomba radhi. Mimi naomba niwaombee radhi. Nawaombea radhi TFF, nawaombea radhi mashabiki wote wa mpira Tanzania, wa Simba na wa Yanga kwa kitu ambacho kimetokea jana. Moja kwa moja tunaomba radhi pia kwa warusha matangazo, watu ambao wameweka hela nyingi sana ambazo moja kwa moja jana zimeenda kwenda kupotea. Kuna mama ntilie walitengeneza futari kwa ajili ya kufuturisha watu, Azam wameandaa matangazo kwa ajili ya mechi hii. Kila mtu nadhani ambaye amepata hasara, nadhani tunaomba radhi sisi kama familia ya mpira, maana hichi kilichotokea sisi wenyewe binafsi, hata kama ni mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira, hakuna aliyefurahi kwa kitu kilichotokea siku ya jana.
Bana William, nilikuona umeshika ile tiketi. Ni kweli ilikuwa kutoka Sirari mpaka Dar es Salaam au?
Ile ilikuwa kutoka Sirari mpaka Dar es Salaam. Mimi nimesafiri siku mbili mpaka hapo kwa sababu ile safari kwanza, namna ambavyo nimeipata hela nauli, ni mtu ambaye nimejichanga changa sana, nimejinyima, nikasema ndoto yangu ni kwenda kuiona dabi hii, kwa sababu dabi ile ilifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi watu wa Sirari kule sio kwamba tunakuja sana Dar es Salaam kuja kuona mechi mara kwa mara. Unaweza kukuta kwa mwaka si mechi zetu tunazokuja kuziona ni mbili. Kwa hiyo lazima ujiandae. Kwa hiyo kuna kibubu ambacho niliwekeza, nilikuwa naweka kila siku shilingi 2000 ambacho nipate nauli ya kwenda na kurudi na malazi kadhaa ambao naweza nikajikimu hapa mjini. Dar es Salaam ni mji mkubwa, nisije nikaibika. Kwa hiyo nimejichanga na nimejinyima sana, nimekuja jana, nimekata tiketi yangu ya VIP, lakini imeenda na yenyewe sijui hata imekuwaje. Kwa hiyo moja kwa moja kwa upande wangu mimi kitu kilichotokea jana nimepata huzuni sana tena sana. Pia moja kwa moja mamlaka hazioni hivi vitu ambavyo tunavipitia sisi kama mashabiki. Ukiachana na mimi ambaye nimepata hasara pengine 98,000, sio fedha kubwa. Kuna watu wametoka mpaka kwa usafiri tu gharama yake inafika hata laki na 10, laki na 20. Angalia, kuna watu wamekosti maisha yao. Kuna shabiki maskini ya Mungu amekuja kutoka Mbeya, amefika Benjamin Mkapa baada ya kusikia ile hali ya mchezo kuahirishwa, mwili ukazoofu, akapata sehemu aende akajigamia, ameenda kuegamia nguzo, maskini ya Mungu amepigwa shoti mpaka leo hii nasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Angalia namna gani watu wanagharimu mpaka maisha yao kutokana na hii vitu. Taasisi moja kwa moja mimi nadhani mpaka sasa hivi nadhani mamlaka zinazohusika na mpira nadhani mpaka sasa hivi pale nafasi zingekuwa wazi, wangekuwa pengine wote wameshajiuzuru, kwa sababu hicho wanachokifanya kwa vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga naweza nikasema ni utoto, kwa sababu moja kwa moja Simba akifanya kosa, Yanga akifanya kosa, inaonekana yuko sahihi. Ikifanya vilabu vingine vidogo vinaonekana viko chini ya sheria. Kilichotokea jana, kama nilivyokuwa nasema, ingekuwa kilabu chochote kidogo kina msukuma Doto au kina msukuma Kulwa, mpaka sasa hivi hapa angekuwa ameshafungiwa, point 3 zimeshapelekwa upande wa pili. Mamlaka zinazohusika na soka zinatuharibia sana mpira wetu, Simba na Yanga. Simba ameenda kikanuni. Kikanuni Simba alikuwa sawa, lakini pia hakuwa sawa kwa upande mwingine, kwa sababu moja kwa moja Simba angeangalia mashabiki yake, sio kina William Simba, tumesafiri kuja Dar es Salaam, kwa sababu yale mambo hayawezi kuvunja mpira. Moja kwa moja wangeenda wangeshtaki kwenye mamlaka husika, wangetafutiwa faini. Naweza nikasema watu wahuni wamefanya mpira usichezeke. Kwa sababu moja kwa moja unasema mabaunsa sijui wa Yanga, makomando wa Yanga. Wakati kuna makomando wanahitajika wakapigane na waasi huko, huku kumbe kuna makomando wanalinda mechi ya Simba. Moja kwa moja Simba haikuwa sawa kuahirisha mchezo, lakini Simba kuna vitu vingi sana ambavyo umeviona, naweza nikawasifu mamlaka husika wanaosimamia Simba, kwa sababu moja kwa moja pale kwa kuna kitendo ambacho kinaenda kinaenda kuvunjisha amani moja kwa moja. Watu ambao wanaenda kuizuia basi ya Simba, wauni, naweza nikasema moja kwa moja Simba naye ingekusanya wauni wengine huko mtaani, ingeleta pale ambao wanaishabikia Simba kwamba jamani, tumezuiwa kufanya mazoezi. Nini ambacho kingetokea pale? Pengine ingeweza kutokea maafa. Hatuwezi kusema kwa matatizo huwa tuombee yanatokea. Pengine tungetokea jambo moja tu, mshabiki wa Yanga pengine angefariki pale moja kwa moja kutokana na zile ghasia za pale pale mlangoni ambazo nasema ni mambo ya kiuni yamefanyika. Baada ya hapo Simba angeenda kufanya mazoezi, lakini kuna maafa ambayo yamefanyika nje ya uwanja. Kuna shabiki wa Yanga amefariki pale, komando.
Tunaenda kwenye mechi hii moja kwa moja, wachezaji, viongozi mpaka mashabiki. Kuna tatizo la kibinadamu lingetokea lingine uwanjani, unafikiri nini jana pale ambacho kingeenda kutokea? Kwa hiyo Simba iliona mbali sana kwamba huu mchezo na hichi kitendo tunachofanya ni cha unyanyasaji, hatuwezi kwenda kupeleka timu. Tukipeleka timu kuna tatizo la kibinadamu kama angetokea yale ya Kayoko, unafikiri mashabiki tungekuwa na nini? Kwanza tumezuiliwa kuingia, kwa pili timu imefanyiwa fujo, tatu hatujapewa zile haki zetu za kimsingi. Simba na Yanga wana utaratibu wao wao ambao wamejiwekea. Timu hairuhusiwi kwenda kufanya mazoezi, ni wao wenyewe, lakini kwenye kanuni ipo, inaruhusiwa kabisa kwamba timu iende ikafanye mazoezi.
Inaruhusiwa.
Hasa timu inaenda kufanya mazoezi inazuiliwa kwa sababu ambazo naweza nikasema ni za kitoto, sijui kamishina wa uwanja, sijui mabouncer wa Yanga, sijaelewa nini ipo. TFF ni baba wa mpira. TFF inashindwa kutafuta security. Tuachane na makomando wa Simba, tuachane na makomando wa Yanga. Iweke security pale, kama ni watu wa jeshi, watu wa mamlaka walinde hapa.
Yaani hawa ni wa mamlaka.
Jamani, mechi ni ya Simba na Yanga. Simba kwa muda wao wakija kufanya mazoezi hata waingie watu 100. Ila kwenye pitch pale tunataka watu wa mpira.
Basi.
Kuna mambo yao ambayo nje ya uwanja huko yanafanyika, waache, si wao muda wao utumike, muda wao ukiisha, Yanga na wao wakitaka wafanye muda wao.
Hivi TFF hawajaliona hilo kwamba wana haja ya kutengeneza utaratibu wa ulinzi ambao utakuwa unasimamiwa na wenyewe kwenye pindi hizi timu zinapokutana, pengine kuepusha rabsha kama hizi?
Moja kwa moja ndio maana nasema TFF inaonekana iko chini. Hizi vilabu vya Kulwa na Doto viko juu ya mamlaka. Yaani kuna wakati rais wa TFF anaogopa kufanya maamuzi kwa sababu kuna wapiga kura wake wako Simba na Yanga. Akifanya maamuzi ya upande mmoja itaonekana amewagharimu Yanga, Yanga wataanza kumwataki na yeye yuko pale juu na ana mashabiki wake ambao wamempigia kura. Mimi nadhani hicho ndio anachoogopa. Pia hivyo hivyo kwa upande wa Simba, moja kwa moja TFF inatakiwa na meno ya kuweza kuvingata hivi vilabu. Kama Simba wakipigwa fine wakapokonywa hata alama 3, itakuwa ni fundisho kubwa. Kama Yanga akifanya makosa akapigwa fine akapokonywa alama 3, itakuwa ni fundisho. Kuna vilabu vidogo kaka, wanaziangalia Simba na Yanga. Kwa nini wao wakifanya wahukumiwe? Kwa nini wakifanya Simba na nanio waonekana wako juu ya sheria? Nikurejeshe tu nyuma kidogo, kuna mchezaji wa Dodoma Jiji amefungiwa kumfanyia Faisal Salum faulo, lakini kuna faulo hiyo ameifanya Baka, ameenda kumfanyia mchezaji nadhani Lianga yule, ameenda kumfanyia faulo, lakini hakuna kitu chochote na watu wanasifu. Nimeona refa anaambia Baka ameclaw vizuri. Why timu ndogo hizo zinakandamizwa? Kuna timu kaka Jafe zinacheza saa 8 mchana, wachezaji wanaungua na jua ilivyokuwa kali mpaka wananuka mishikaki, wachezaji wanaiva kabisa. Lakini Simba na Yanga wao wanadekezwa, wao ni muda wao saa 10. Ukiangalia hata haki za matangazo Azam TV, angalia gharama kiasi gani ambayo ameweza kunani, ameweza kupata hasara. Lakini kwa sababu ya Simba na Yanga, Simba na Yanga tunaenda kuhudumaza huu mpira. Simba na Yanga, hebu CAF wakisikia mambo kama haya wanaona hii ni nchi ya namna gani ambayo mechi imegairishwa kienyeji yenyeji tu kabisa, lakini watu wanapiga tu makofi. Mimi nadhani TFF wao wana meno. Simba na Yanga inaenda kutuharibia mpira moja kwa moja. Mimi naongea haya ni kama shabiki wa Simba, lakini sijafurahishwa kilichotokea jana. Mimi moja kwa moja nimekuja kuja kuangalia burudani, mpira uchezekwe, anayepata point 3 apate hivi na hivi. Sijui pengine Yanga waliogopa, pengine uwanja walishafanyia mambo yao. Unaambiwa mganga aliagiza samaki. Mganga sasa anatakaga mbuzi na kuku, unaambiwa mganga aliagiza samaki. Ile mechi ilichunguliwa ile.
Yaani mganga yupi sasa, wa Simba wa Yanga?
Mganga wa Yanga.
Samaki alikuwa anataka itumie kwenye nini?
Wao wanatoa sana sadaka hizi kwa mambo ya damdam sana, ili kusudi mambo ya kafara kafara. Sasa unaambiwa mganga aliwaambia leteni samaki. Moja kwa moja akaona mechi hii Simba haruhusiwi kukanyaga pichi. Ndio maana shida ilikuwa pale. Na sisi Simba tuliichungulia hii mechi. Tukaona bila kukanyaga pitch tunaweza tukafungwa 7 kaka. Sasa sisi hatuwezi kukubali kupeleka timu tufungwe goli 7 leo yawe maombolezo. Bendera ishushwe nusu mlingoti. Tukaambia tuleti timu. Tuko nyumbani tukaambia hatuleti timu.
Kaka, kumbe ukichunguza kwa makini unakuja kuziona kuna sababu za nyuma ya pazia, hizi sababu ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinatafutiwa tu chanzo.
Simba na Yanga wana vitu vingi sana nyuma ya mpira. Yaani mpira wa Simba na Yanga ni uchawi tu. Hasa mwezi huu pia baba ni mwezi mtukufu. Pia Ramadhani kwa lazima.
Ramadhani kwa Rezma.
Haya mambo hayakubaliki. Kwa naambia mganga aliagiza samaki. Na nakwambia Jafe, kama mechi itarudiwa kwenye kipindi hichi hichi tutayaona mengi sana. Lakini kama hii mechi ikitolewa hapa, majini yanakuwa yamefunguliwa.
Lakini tamko la Young Africans mmeliona kupitia viongozi wake, bodi ya ligi Alex Ngai kazungumza, wao walijua utaratibu uliokuwepo ulioratibiwa ni kwamba tarehe 8 ni dabi, na wao wamekwenda wamefanya mpaka warm up, ila timu mgeni haijafika uwanjani, na wao hiyo tarehe itakayopangwa hawatakuwa wanahusika nayo. Hii inaleta afya gani
Kwanza kitu ambacho jana Yanga wamekifanya ile ni fujo. Yaani Yanga wanaendelea kuikosea mamlaka ya mpira.
Kile walichokifanya?
Kile walichokifanya jana. TFF imetoa tamko kwamba hakutokuwa na mechi. Mashabiki walishaingia nje ya uwanja, walishaingia ndani ya uwanja Jafe, lakini wakaenda wakatolewa.
Kwa kitendo tena cha mashabiki kutolewa, ina maana mechi hakuna na wameshatoa kwamba hakuna mechi. Yanga bado wakaja. Issue ya kwanza, Yanga wameikosea mamlaka, wanaonekana hawaheshimu bado TFF. Wao wakaleta timu. Issue ya pili, kuna chombo cha usalama kimesimamia msafara wa Yanga. Kosa nambari 2 hilo. Yaani escort ile. Ti, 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 wameingia.
Raid ilikuwepo.
Kosa la tatu, Jaffa, wametumia mlango ambao sio sahihi. Tunajua gate ambalo magari yanaingiliaga. Wameingilia gate D pembeni.
Kaka ndo
Kosa la nne, Jaffe, wamesindikizwa. Yanga wamesindikizwa kaka. Kwa hiyo bado Yanga anaendelea kuidharau mamlaka. Wakaenda wakapasha misuli, uwanja umezuiliwa kwamba leo hakuna tukio la mpira. Yanga wanaendelea bado kuikosoa mamlaka. Ndio maana nasema kwamba TFF kwa hivi vilabu vya Kulwa na Doto wamevishindwa. Mimi nadhani tutamuomba Palamagamba Kabudi ajaribu kuongea na huu uongozi wetu kama vipi wajiuzulu wote, nafasi za wazi. Wakina William tupeleke CV.
Kaka, unataka uwe kiongozi?
Kaka, tupeleke CV. Maana mnaonekana watu wanashindwa kuzikanyaga hizi Simba na Yanga. Kwa nini wao? Why always Simba na Yanga waonekane wana haki kwenye hii nchi? Hizo vilabu vingine visiwe vina haki?
Swali lenu liko hapo la msingi.
Kwa nini Simba na Yanga waonekane wana haki? Nani waona haki? Kaka, ilichezeshaga mechi 2024 nadhani JKT Tanzania kama sikosei na Simba Queen. Hivi vya hawakuleta timu uwanjani kwa sababu zisizokuwa na msingi. Walipokonywa JKT Tanzania point 3. Kwa nini siwe Simba? Kwa nini siwe Yanga? Why always Simba? Why always Yanga? Hiyo nimetolea tu mfano kwa sababu kwa nini TFF na mamlaka zinazosimamia ligi wanashindwa kuzikanyaga Simba na Yanga pale zinapokosea? Kosa la Simba na Yanga, Jaffe, linabembelezwa, unajua. Timu nyingine kaka, siku ndio maana nikwambia jana ile ile siku ya jana isichezeke, naweza nikasema ni wauni wanaojiita makomando.
Sababu ya ukubwa.
Makomando wanahitajika wakapigane huko Kongo. Wao wako hapa makomando njaa, wanakaa kwenye mageti kuzizuia Simba na Yanga. Meneja wa uwanja amesema kwamba hakuwa na taarifa ya Simba na Yanga ya Simba kwenda kufanya mazoezi. Kuna kitu kidogo ambacho kinafikirisha.
Tunafikirisha.
Moja kwa moja meneja si hana taarifa, lakini anajua Simba na Yanga wanaruhusiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja. Taasisi za mpira wakati huo zilikuwa wapi? Simba amekaa pale zaidi ya lisaa.
Yaani mechi kamishna.
Mechi commissioner alikuwa wapi? Meneja wa uwanja alikuwa wapi? Timu iko pale inahangaika, video tunazipata mtandaoni. Moja kwa moja unaona kabisa kuna vitu ambavyo vilikuwa nyuma ya pazia ni vingi sana. Hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga hivi vina mambo mengi sana. Mimi kwa tukio la jana nimeumia sana. Na hata dabi kama ikipangwa mimi siwezi nikavuruga nauli yangu, siwezi nikavuruga kiingilio changu kuja kuangalia upuuzi ambao umetokea hapa. Kwa sababu moja kwa moja mechi hiyo tunajuaje Yanga anaweza kanyanyaswa kidogo.
Na akazuiwa.
Alafu sasa hivi Tanzania imekuwa ni kawaida, ligi nambari 6 kwa ubora imekuwa kawaida sasa hivi. Hata mimi naweza nikailisha mechi. Naweza nikaenda pale nikapigana getini. Nikapigana nikaleta fujo. William alikuwa anapigana na shabiki wa Yanga, mechi imeahirishwa. Sababu za kitoto zinaahirisha mechi. Jaffe, kuna matukio kama sio matatu, manne yanaweza kufanya mechi iahirishwe. Sio tatizo kama hili hapa. Yaani wametukosea mno, inatakiwa mamlaka zituombe msamaha mashabiki. Watu wameumia, watu wametoka mbali. Kuna maskini wenzetu ambao anaunga 500 500 tu aje kuiona Simba, ametoa kiingilio chake cha 5000 nauli ya kwenda na kurudi. Bado tena mnakuja mzulumu. Huu ni udhulumaji ambao tumefanyiwa na mamlaka za mpira. Viingilio vyetu Jaffe vitarudije? Nauli zetu zitarudije? Sisi ni waumini wa hizi klabu, ni kama tunazitumikia, tunaenda kuzishangilia. Mimi kupitia Simba sipati 500, sipati 600, mimi ndo naipelekea Simba fedha. Lazima watu heshimu mamlaka zinazohusika na mambo ya mpira, sio sababu za kitoto kitoto kuahirisha mechi. CAF wanatushangaa, hii ni nchi ya namna gani?
Wili, umeongea mengi, lakini katika hayo kaka, wana Simba ni wengi, wana Young Africans ni wengi, na pande zote pia kila mmoja anaugulia maumivu yake vile ambavyo yamemfika. Wewe una lipi la kuambia wana Sirari ambako umetoka huko kaka, shughuli umeacha, umekuja Dar es Salaam, unaendelea kusubiri mechi za juma linalofuata au mguu na njia?
Mimi ni
Hamna kusubiri.
sina kusubiri kaka, kwa sababu mechi kama hizi inaahirishwa kwa vitu vya ovyo ovyo. Naweza kukuta tena siku nyingine kuna shabiki kanyanyaswa pia au ameahirisha mechi. Kwa moja kwa moja inaonyesha kwamba taasisi zinazosimamia mpira zinatukosea sana sisi mashabiki wa mpira. Yaani kuna mtu hata kumuelezea, ndapata shida sana kumuelezea mwanangu ambaye bado hajazaliwa kwamba kuna siku Yanga Simba walivunja mechi kutokana na tatizo hili na hili. TFF watutafutie wale walinzi ambao wanahusika na wanaujua mpira. Pengine yule meneja wa uwanja na yule mechi commissioner yule, twende nao tu shambani tukalime huko. Wanaonekana sio watu ambao wanafaa kwenye mpira. Wewe hata kama Simba hawakupiga simu, lakini umepata taarifa kwamba Simba wako hapa na unajua wanacheza mchezo kesho. Ni kusema tu wafungulie geti, ufanyaje? Waingie. Kila mtu apewe muda wake wa mazoezi. Tunaona hata huko tamaduni zao za Simba na Yanga zisifanye watu wavunje kanuni. Eti kwa sababu Simba na Yanga hawafanyi mazoezi siku ya nani, wametaka sasa kufanya mazoezi.
Ni kitu simple tu jamani, wamefika waachie kwa sababu si wanajulikana. Lakini vile vitu ambavyo vimetokea pale, mimi nawapa pole sana mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, wale wote ambao wamepoteza. Nilimuona dadangu yule shabiki wa Yanga ametumia hela nyingi sana kununua kuku kwa ajili ya kwenda kuuza, amepoteza hela. Nampa pole, nawapa pole wote wapenzi wa soka kwa ujumla na wale ambao wote wamesababisha sababu za kitoto kuvunjika kwa mpira huu. Nadhani wachukulie hatua, asiwe wa Simba asiwe wa Yanga. Haya ni mashabiki ambayo watu wengi hawapendi kuyasikia, lakini mimi naongea mtu nisiye na sauti. Najua mamlaka zitasikia, najua zitafanyia kazi. TFF wazingate hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga.
Anaitwa William Simba, safari ni kurudi Sirari, mkoa wa Mara. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli kwa wanasimba pamoja na Wayanga kulingana na hisia zao mseto. Tuendelee kusubiri juma linalofuata lina mechi nyingi zikiwemo mechi za shirikisho CRDB. Nini kitakachotokea katika uwanja wa KMC? Endelea kusalia na Wispoti TV. Langu jina Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabib. Asalamu alaikum.